Juzi nimesoma English course. Ati nini maana ya fire extinguisher kwa Kiswahili? Nikawaza fire ni moto. Nikawaza kama fire ni moto, hii extinguisher itakuwa ni vile jiko la moto la mkaa. Linapopata moto mwingi, majivu yanafunika moto, tunatingisha. Nina akili, usicheke. Alafu kinachokuja kunishangaza siku hizi mwana, watata siku hizi wanapenda wanaume wasafi. Hawajui wale wanaume wasafi wanajiwekea usafi tu, hawana pesa kabisa. Wamesahau ile kauli inasema usafi huficha umasikini.
Ni kweli mama.
Wanakataa kuchukua vijana wale waliochafuka na kasi, wanawaona kwamba ni wajinga. Wanasani wale vijana walio wasafi watabadilisha na maisha yao yawe wasafi. Yaani nikueleze, kijana akiwa msafi hana pesa, ila wale vijana wachafu ndio wenye pesa. Akili ya watata wengi, hata watata wa kike akinunua nguo mpya wanabadilisha miondoko, hawataki wale vijana wanaojituma wamechafuka, wanataka wale vijana smart. Ndio maana hawaishi kulia kwenye mapenzi. Chinga sana matata, lakini enzi zetu tulikuwa tunataka vijana wachapa kazi, kijana anachafuka na jasho lishuke, ili akichukua kibinti yako unasema amepata kijana mchapa kazi, kijana mtoka jasho. Siku hizi mabinti hawataki vijana watoka jasho, wanataka vijana wanaokula kwa karamu na kujipaka lipstick kama wanawake. Wengine wanavaa hereni siku hizi. Kijana eti hata kijiko hajui kushika, eti anashikiwa na mpenzi wake analishwa. Mapenzi gani? Si uchi? Mwanangu, kuwa mwanaume mcha jasho. Na ukipata mwanamke eti anasema hii nguo uliyovaa sitaki, uche uvae hivi, uche umevaa hivi, huyo sio mwanamke. Hata wewe usije ukamwambia mwanamke kwamba hii nguo uliyovaa sitaki. Utaki hiyo nguo aliyovaa, mnunulie, basi kumwambia. Nenda dukani, nunua nguo, mletee msichana wako. Unamletea, unamwambia mimi hii nguo ndo nayopenda wewe unavaa. Ukimnunulia nguo kama nne, atakapokuwa anajipanga kuja kwako, anajua mpenzi wangu au mume wangu anapenda hizi nguo. Ukipata hata mwanamke anakuambia hizi nguo sizitaki, wewe unakuja umevaa vizuri, umevaaje? Huyo achakupenda. Huyo hamwezi mkafika mbali. Mwanamke anayekupenda hakuambii chochote. Yale madhaifu yako anayaficha kwa vitendo. Anakununulia nguo kimya kimya, anakupa kama zawadi, akimaanisha wewe unavaa hii naipenda uwe hivi. Anakubadilisha kwa vitendo, sio maneno.